Ukiona nyumba ni chafu, unajaribu kusawazisha kusudi isilete ugomvi nyumbani. Ndiyo kazi ambayo inatokea, na sio mtu mmoja, ni kama kawaida, it's an actual issue. Alafu tulikuwa tunaishi suburbia, ni kama mbali na mjini. Kwa hiyo baba anaamka asubuhi anaenda kazini mjini, mama anabaki nyumbani. Sio kama alikuwa hajasoma, alisoma, lakini enzi zile ukiwa mzungu middle class na nini, hutakiwi kwenda kutafuta kazi, unatakiwa kubaki nyumbani. Mama yangu alikuwa graduate, alikuwa anafanya kazi, lakini alipofunga ndoa ndio kazi yako kaa nyumbani. Unafikiri amefurahi? Hakufurahi hata kidogo, very frustrated. Kwa hiyo nashangaa siku hizi nikisikia kuna vijana wengine ambao wanapenda kuwa housewife nyumbani. Sasa revenge ya mama yangu kwanza ilikuwa kwenda shopping kutumia credit card ya baba. Atakuwa na deni kubwa, na sio yeye tu, ilikuwa kawaida katika suburbia. Watu wameandika hizi barua. Unamlazimisha mwanamke aache kazi, asiwe na kazi. Unamlazimisha awe mtegemezi wa mume yake. Basi unanipa ile credit card, mimi naenda shopping kila siku, nanunua vitu ambavyo sio lazima. Sasa pia revenge yake nyingine ilikuwa kwamba hapendi kufanya usafi nyumbani. Kwa hiyo ndio hivyo, kazi imebaki kwangu mara nyingine kusaidia. Nilipokwenda chuo kikuu, kitabu kimoja kimeandikwa mtu anaitwa Betty Friedan, The Feminine Mystique. Niliposoma ilikuwa somo katika somo yetu moja. Nimeelewa mama yangu. Ameelewa sababu mama yangu ni katika rika kabla women's movement. Kwa hiyo ni wanawake ambao hawaelewi wafanye nini maisha yao, wanajilaumu, wanajisikia hawana heshima, hawajui kufanya kitu cha maana, hawazalishi fedha na kadhalika, na wanakuwa wategemezi. Kumbe yale mengi ambayo mama yangu alikuwa anafanya, pamoja na kutojiamini, kutojiheshimu, ilikuwa sio yeye tu. Na wakati wa women's movement, hatua ya kwanza kwa wengi ilikuwa wanawake wanakusanya na kuongea pamoja, kusimulia pamoja maisha yetu nini, na wanajifunza, kumbe ni wewe pia, mimi nimefikiri mimi tu. No, no, no. Hii ndio kawaida, wanaanza kuelewa hii ni mfumo wa mfumo dume. Sio kweli yeye hafai, ilikuwa matokeo ya mfumo dume. Sasa tatizo moja katika hii swala la maisha ya utegemezi wa wanawake walikuwa wengi, na kweli nasema wazungu, sababu mara nyingi weusi Amerika walikuwa wanasema afadhali mimi nikae nyumbani na lazimishi kufanya kazi. Kwa ilikuwa wakati ule haswa wazungu middle class. Mara nyingi ndio hawa wanawake walikuwa pia tusemaji rahisi kupambana na ukatili wa kijinsia, maana hawajaridhika na maisha. Bwana zao hawaishi nyumbani, wapo nje, wanakuja saa za jioni. Sio kama wanashirikiana wote, kuna wagawanyi wa kazi kijinsia kama tunavyosikia hapa. Akina baba wanarudi nyumbani usiku, inabidi mama awe ametayarisha kile kitu, ilikuwa vile vile pale. Sasa mimi tukiongea juu ya mfano, role model, mine was a negative, I don't know how to put it. Mi nime reject the model of my mother. Yani nimesema mimi sikubali ever kutegemea mtu yeyote kwa uchumi wangu. Na tangu utotoni nimeanza kutafuta kazi, kujitegemea. Maana nimeona mfano kwa mama yangu. Sijawahi kuishi hivi kutegemea. And mimi sikubali kupambana na hii ukatili wa kijinsia, violence. Nilikuwa na bibi yangu kumzaa mama ambaye alikuwa, nasema alikuwa kama rock yangu, alikuwa ananipenda. Hata baadaye familia yake wamesema tumfute Marjorie katika familia yetu kiuchumi. Wakati nimeenda kusini kujiunga na mapambano ya Civil Rights Movement ya weusi Amerika, na haswa baadaye nilipofunga ndoa hapa Tanzania, Wamesema lazima bibi anifute katika, unasema will yake. Alikubali sababu ya family pressure. Amekataa kusema huyu si bibi mjukuu wake. Kwa mpaka mwisho tunapendana. Na mimi nimesema bibi, unaweza kufuta, ni sawa. Mama na baba yangu wote walikuwa wazungu, wote walikuwa middle class, wote wamesoma vizuri, hawakuweza kupatana. Kwa hii habari ya kusema nitafute mtu anafanana na mimi, ukweli sio kweli. Natafuta mtu ambaye mimi nampenda, yeye ananipenda, tunaheshimiana. Naomba unielewe hivyo. Sasa nilikuwa na gym teacher, nilikuwa na mwalimu wa physical education, sijui kusemaje, sikumbuki sana, lakini nikamwona ni mtu ambaye nilikuwa nakwenda kumtembelea, alikuwa rafiki, safe space. Nilikuwa na mama wa kambo ambaye hakunikubali. Baba yangu ametuacha, ameenda kwa huyu ni kama bibi yake. Wamefunga ndoa baada ya mama yangu kufa, na alikuwa mtu wa asili ya Native American Indian. Hakuweza kunikubali sababu amezaa mtoto wa kike, hakutaka kuwa na mtoto wa kike wa pili. So I was never accepted in that family. Lakini huyu alikuwa amenifundisha mengi, amehakikisha nifute victimology yoyote. Nikianza kusikitika, oh, maisha yangu magumu, anasema imagine kama umekulia kwenye ni hii reservation na wewe ni mchanganyiko kama alivyokuwa yeye. Kwa hiyo kila wakati alikuwa ananisukuma na nisukuma nisiona kama mimi na maisha magumu, kwa kuangalia maisha walikuwa wengi ni maisha magumu zaidi. Na pia alikuwa ana praise, alikuwa anatumia mimi kama mfano kwa mtoto wake, sababu nilikuwa mwanaharakati. Sasa nataka kuongea kidogo juu ya, kwa Kiingereza nimesema complexities, yani swala la mahusiano katika mama na mtoto wa kike. Labda wengine wana image kwamba hii relationship haina matata, tunakuwa rafiki, lakini ukweli kwamba kwa mimi na mama yangu ilikuwa si hivyo. Halafu niliposoma maandishi yake Frantz Fanon na Albert Memeni, nani yule, wakiongea juu ya oppression of the oppressed by the oppressed, self-oppression, again nimemwelewa kidogo zaidi mama yangu. Mama yangu alikuwa ananyimwa fursa kujiendeleza katika shughuli zake professionally. Anaona binti yake ana kila nafasi sasa kuendelea na maisha yake. Definitely anaona wivu kidogo. Na nasikia nikisoma hadithi ya wengine, sio hadithi yangu tu. Inatokea. Inatokea. Actually nimesikia kina mama wengine wanaona wivu urembo wa mtoto wa kike, sababu yeye amekuwa mkubwa sasa, amepoteza ule urembo wake. Yani the complexities ya mahusiano yetu mama na mtoto wa kike ni changamoto, lakini inatokana na nini? Inatokana na maoni ya yule mama au yule binti? Hapana, inatokana na mfumo dume, na haswa kujua kwamba nafasi yetu katika jamii ni chini, hatupewa heshima ya kutosha na kadhalika. Tunabanywa nafasi, kama nimejaribu kueleza kwa haraka. Mama yangu amenyimwa kabisa nafasi kujiendeleza na masomo yake na kazi ambayo inamfaa. Panaeleweka kwa nini angekuwa na tension fulani kuona mimi navyoweza kujiendeleza. At the same time alikuwa haweki kikwazo. Mimi nilikuwa tomboy, nilikuwa napenda kucheza nje na vijana, nacheza basketball, even football, American football na kadhalika. Wamefurahi tu. But I wasn't with people that wanted me to behave as a typical little girl. I had wonderful gifts in my family. Wonderful gifts. Sitaki kulia, lakini unapoona ule mfumo ambaye ulikuwa mgumu, unaweza kusahau yale mengine mazuri. Kwa mfano, Nyumbani kwetu imejaa na vitabu. Baba yangu alikuwa katika book publishing na waliamini kwamba watoto watasoma vitabu. Kwa hiyo tulikuwa tunasoma vitabu. Pia walikuwa na furahi nikiandika. Kwa hiyo nimeanza kuandika hadithi nilipokuwa mtoto mdogo, hadithi zangu tu, sio kwa shule, ni mimi tu, na wenyewe wanafurahi. Wenyewe walipenda music na walipenda kwenda theater. Ukiwa kuishi, tulipoishi ilikuwa karibu New York City, basi unapanda train unaenda Broadway kuona theater. Mama yangu alikuwa anapenda art, amejipeleka painting. Kwa hiyo ndio ni kitu ambacho nimejifunza. Mama yangu pamoja mapambano yake alificha habari zake kwa marafiki yao. Wakati familia ime break up, her best friends hawakujua kwamba hali ilikuwa mbaya kiasi hicho. Sijui wengine mmewahi kuona mama anaficha habari ya ndoa yake inavyokuwa mbaya. Mama yangu ameficha, her best friends hawakujua, ameona aibu. Sisi katika women's movement tulijifunza tuseme wazi, tusiwe na wasiwasi. Tena speaking bitterness ilikuwa sehemu kubwa katika women's movement. Mama yetu baadaye amekufa, amejiua. Sisi tulihama kwa bibi kumzaa mama, lakini ile familia wamekataa kunigharamia shule, ilibidi mimi nijisomeshe. Kwa hiyo nilikuwa professional waitress katika early adulthood yangu. Ndio sio, nilikuwa nasema, if people ask me what is your profession, I said I'm a waitress. I didn't say I'm working to go to college. Maana I identified as being a worker, as a waitress. Lakini wao wamenipa fursa ya kusoma ya kutosha. Niliweza kuingia katika State College, Cornell University, ambayo walikuwa na state colleges tatu, tuition free kama wewe ndio mzaliwa wa New York State. Kwa maana niweze kufanya kazi, hamna tuition, niweze kujitegemea. Unaona, tangu utoto, tangu ujana nimejifunza kujitegemea bila utegemezi wowote, sababu labda pia hakuna aliyekuwa tayari kusaidia. Sasa I have one section which says resistances and freedoms. Yaani nifanyaje kupata raha na kupambana na maisha. Moja ilikuwa kuwa na marafiki tangu utotoni, na nilikuwa na marafiki kama watatu, wao na familia zao wamenikaribisha nyumbani kwao, na nyumbani kwao ilikuwa tofauti kabisa na nyumbani kwetu. Ilikuwa nyumba yenye upendo, wazazi wanakaa na upendo na watoto wao, na rafiki ya watoto wao walikuwa wanakaribishwa vizuri. Sa, I'm sure kwa hakika, kwa kusudi nilikuwa natafuta aina ya familia kama hii, na nashukuru nao walinikaribisha. Na hii tomboy nilikuwa nasema hii habari ya kucheza michezo na so on. Alafu nimeanza kutafuta kazi tangu utotoni. Nilikuwa nafanya babysitting, hii habari ya unaajiriwa kuangalia watoto nyumbani. It's not exactly aya, lakini kama aya. Hata miaka 10 nilikuwa nafanya kazi. Baadaye nilikuwa nafanya kazi katika maktaba. And then finally vitu vingine alafu fanya ndio waitressing. And then swala la uhuru nyingine kwa kweli ilikuwa kwenda university. Lakini mi sichambui zaidi university, nimeacha. Hiyo tuko hadithi ya pili. Lakini university ndio imenipa mwanga, imenipa fursa ya kujenga maisha yangu na kukutana na watu, na ndio wakati pia inaanza swala la women's movement. Kwa hiyo ndio hii imesaidia sana. Sasa nataka kusimulia kitu kimoja. Nimekwisha sema baba ameondoka, tumehamia kwa bibi kumzaa mama. Mama yangu hakuridhika. And the feminine mystique talks about that. Kuna wanawake ambayo hata baba akiwa mbaya namna gani wanataka kuwa mke wa mtu. Hawawezi kukubali kuachana na yule mtu. Watoto wangu ambayo ni rika wakubwa sasa, Wanasema wana marafiki hapa Tanzania ambao vile vile wanaona bora kuvumilia ukatili na kadhalika kuliko kuachana na yule. Bado nishangaza sana. Sasa mimi nakumbuka siku moja baada ya mama kufa, kama nilivyosema amejiua, mimi na mdogo wangu tulimkuta, tulijua kufanya nini, unawaita mchungaji wetu, mama mdogo na mume yake na kadhalika, then tunaenda kumpeleka habari kwa bibi, na sitasahau bibi amesema, nini mnakuja kuniambia? Kwa nini Catherine na sio mimi? Kwa nini mtoto wangu sio mimi? Sasa siku moja nilikuwa barabarani Rochester, New York. Alafu nimesema kichwani, ningeweza kujitumbukiza kwenye traffic nigongwe, mwisho wa maisha, sababu maisha ilikuwa gumu sana, huzuni sana. Tulimpenda baba yetu, hatumchukie baba yetu, na thubutu ile familia ya mama yetu kujaribu kujenga uchuki katika sisi na baba yetu, kusema yeye amesababisha, sababu tulijua wale wazazi wawili walikuwa hawapatani, hawaelewani na hawakuwa tayari kuwa wazazi wa watoto. Sijui naeleweka ninachosema. Ingawa sisi watoto na labda teenager mimi, lakini tulijua kwamba they were two people ambao hawapatani.